Kabla ya kuwasomea majina ya wateule, ni waeleze kwamba shughuli yetu ya kuwatambua na kuwatuza washindi wa Excellence in Journalism Awards 2017 itafanyika Jumamosi ya tarehe 12 mwezi Mei 2018 katika hoteli ya Golden Tulip. Idadi ya wateule wa EJAT mwaka huu ina wanawake 24 ambayo ni sawa na asilimia 49, ikiwa ni ongezeko la asilimia 19 ikilinganishwa na mwaka jana ambapo wanawake walikuwa asilimia 30 ya walioingia kwenye kinyang'anyiro. Katika EJAT 2016 ile ambayo tuliwatuza mwaka jana, wateule walikuwa 66. Kati yao 36 walitoka kwenye magazeti, 16 katika redio na 14 katika runinga. Kwa hiyo mwaka huu imeshuka kidogo, lakini pia na entries zilishuka kidogo. Sasa sijajua kama na ubora ulishuka au ubora uliongezeka. Unaweza ukawa na entry 100 mbovu na ukawa na entry 10 nzuri. Kwa hiyo hizi namba wakati mwingine pia lazima zipelekwe pamoja na ubora wa kazi. Jumla ya kazi 545 zilipokelewa katika msimu huu wa tisa wa EJAT. EJAT hii ni ya tisa, tangu tumeanza hii itakuwa ni ya tisa, ambapo kazi 337 39 zilitoka kwa waandishi wa habari wanaume sawa na asilimia 62.2, wakati wanawake waliwasilisha kazi 206 ambazo ni sawa na asilimia 37.8 ya kazi zote zilizowasilishwa. Kwa wale mnaopenda kucheza na data, mtaona kwamba mwaka huu performance ya wanawake imeongezeka. Kwa sababu pamoja na kwamba wao kazi zao zilizowasilishwa ni sawa na asilimia 37.8, lakini ushindi wao ni sawa na asilimia 49. Kwa hiyo ni sawa na almost asilimia 50. Kwa maana kwamba kuna wateule 25 wanawake, kuna wateule 24 wanawake na kuna wateule 25 wanaume. Kwa hiyo utaona kwamba pamoja na kwamba wao wameleta kazi chache zaidi, lakini ushindi au uteule, tuseme uteule ume almost umelingana, tofautiana kidogo sana. Sasa basi, ifuatayo ni orodha ya makundi yaliyoshindanishwa, kategoria zilizoshindanishwa. Ya kwanza, uandishi wa habari za biashara, uchumi na fedha. Kulikuwa kuna uandishi wa habari za michezo na utamaduni, uandishi wa habari za afya, uandishi wa habari za kilimo na biashara ya kilimo, uandishi wa habari za elimu, uandishi wa habari za utalii na uhifadhi, tourism and conservation, uandishi wa habari za uchunguzi, investigative journalism, IJ, takwimu, uandishi wa habari za takwimu, data journalism, uandishi wa habari za haki za binadamu na utawala bora. Lakini pia kulikuwa kuna kundi la mpiga picha bora wa magazeti, kulikuwa kuna kundi la mpiga picha bora wa runinga, kulikuwa kuna kundi la mchora katuni bora. Hizi ni editorial cartoon. Kuna zile katuni za vichekesho tu, alafu kuna zile katuni ambazo zinaakisi matukio muhimu katika jamii, kwa maana ya kucomment kwenye matukio muhimu, tunaziita editorial cartoon. Kulikuwa kuna uandishi wa habari za jinsia na vijana, uandishi wa habari za wazee, uandishi wa habari za kodi na mapato, Lakini pia kulikuwa kuna kundi la wazi. Kundi la wazi huwa tunaliweka mahususi kwa sababu hamwezi kucapture kila kitu. Kwa hiyo kama kuna kazi nzuri ambayo haiangukii moja kwa moja katika makundi haya, basi habari hiyo inaweza ikashindanishwa katika kundi la wazi ili kusudi na yenyewe iweze kutambulika. Na sasa nije kwenye ile sehemu mliokuwa mnaitamani, ile ya wale miongoni mwetu walioteuliwa au waliotambuliwa na jopo la majaji wetu kwamba hawa kazi zao zilikuwa nzuri zaidi. Mnavyowasoma sio maana ninayetangulia naye ndiye mshindi. Nitawasoma tu kwa ujumla na nitachanganya radio, television, magazeti ili kusudi tuendelee kuwa na hamu kusubiri tarehe 12. Lakini leo tutawajua wateule wetu. Ifuatayo ni orodha ya wateule wa IJAT 2017 pamoja na vyombo vyao. Bernard James, The Citizen. Jane Shirima, Azam 2. Devota John, The Citizen. Hawa Bihoga, DW. Sofia Mgaza, Azam 2. Abdul Kingo, Nipashe. Vivian Piuza, CGFM. Anna Robi, Daily News. Faraja Sendegea, Azam TV. Theodora Mrema, Star TV. Calvin Gwabara, Sua FM. Jamali Hashim, Azam TV. Salome Kitomari, Nipashe. Sebastian Kolowa, ITV. Godfrey Monyo, ITV. Leonard Mapuri, Star TV. Sauli Gilead, Habari Leo. Godfrey Nago, TBC1. Imani Makongoro, Mwanaspoti. Omar Fungo, Mwananchi. Jumanne Juma, Mtanzania. Nuzulack Dausen, The Citizen. Saumu Mwalimu, The Citizen. Adrian Mgaya, Mlimani TV. Peter Rogers, ITV. Harriet Makweta, Mwananchi. Gerald Kitabu, The Guardian. David Chikoko, The Guardian. Rahma Suleiman Ali, Nipashe. Dino Mgunda, Star TV. Musa Siwayombe, Mwananchi. Hamis Holela, TBC Taifa. Abdul Mitumba, Nipashe. Projestus Binamungu, RFA. Johan Gwangwai, Star TV. Elias Msuya, Mwananchi. Penina Kajura, HHC Radio. Alexander Sanga, Daily News. Maloda Mandago, Nipashe. George Kasembe, TBC1. Nora Damian Sam, Mtanzania. Helen Nachilongo, The Citizen. Muhidin Msamba, The Guardian on Sunday. Maajabu Ali, Pangani FM. Tumaini Msowoya, Mwananchi. Anuari Mkama, DW. Eric Boniface, Mwananchi. Octavian Galakwila, Azam TV. Aurelia Gabriel, Kwizera Radio. Hao ndio wateule wetu wa mwaka huu.